Now, Jubilee Party Deputy Leader Fred Matiang'i has called on the youth to take advantage of their population and contest for elective positions in the 2027 general elections. Speaking in Samburu County, where he officially launched Jubilee Party office Samburu branch, Dr. Matiang'i expressed confidence that the united opposition will remain intact in order to field a single candidate who will defeat President Ruto and make him a one-term president. He was accompanied by a delegation of Jubilee Party leaders led by the party's Secretary General Moitalel Ole Kenta, Jeremiah Kioni, Kisii Senator Richard Onyonka, among other leaders as well.
To avoid watu wengine kuclaim in your Hiki chama chetu cha Jubilee tumeanza sasa muundo mpya na mpango mpya wa kuhakikisha kwamba vijana wote na viongozi wa vijana wanahusika katika masuala ya chama. Na nawaomba tafadhali vijana ambao wanataka kuhusika katika uchaguzi kuanzia mashinani, msiingie tu kwa wards, ingia kwa viti vya bunge, kwa senate, kwa kila mahali, women rep, sababu sasa hiyo ndio Kenya mpya.
Naomba vijana pale popote ako, ule mtu ako Samburu, machama zimefunguliwa hapa mingi. Naomba enda utafute kipande, enda fanya registration ya kura ndio upate kuchagua ile mtu unataka. Kwa sababu unakaa na wewe ndio unapiga kelele na una kura na hujajiregister kwa nini, kwa kupiga kwa IEBC.